Naam, karibu tena kwenye SmartBiashara Tutorial, na hapa ndo kitu ambacho kitakuja kuonekana pale ukishaweka email au namba ya simu na password yako. Kitakachofunguka cha kwanza kinaitwa dashboard. Dashboard ni sehemu ambapo wewe mfanyabiashara utakuwa unaweza kuona mwenendo wa biashara yako. Ukitaka kujua mwenendo wa biashara yako kwa siku hiyo au kwa wiki au kwa mwezi au kwa mwaka, ambapo kuna hizi sehemu hapa. Kuna hizi sehemu hapa. Utachagua unataka uone taarifa za siku, za wiki, za mwezi au za mwaka, ambapo pia tuna order, tuna number of order. Unaweza ukajua order ambazo zimefanyika siku hiyo, kama ulipata wateja watatu, wanne, watano au sita, sawa. Na revenue tunaongelea kuhusu mauzo, vitu ulivyouza vina thamani ya shilingi ngapi, tukimaanisha kama uliuza sukari, ukauza labda ukauza dawa, ukauza nini, vitu mbalimbali, ile jumla inakuwa ni revenue. Na pia tuna sehemu nyingine ya expenses. Expenses tunaongelea kuhusu matumizi mbalimbali katika biashara yako, kama ulilipia maji, ulilipia umeme, ulilipia chakula, ulilipia internet, na pia tuna hii sehemu ya COGS, cost of goods sold. Ni kwamba kama uliuza sukari, hiyo sukari labda ulinunua kwa shilingi 500, basi itakuandikia hapo kwamba vitu ulivyouza vina thamani ya kiasi gani, yani ki specifically, achana na ile jumla. Kama kitu unakiuza 500, maana yake ulikinunua kwa shilingi labda 200 au 300. Sasa ile 200 au 300 ndo cost of goods sold. Alafu pia tuna sehemu ya net profit. Sasa net profit ni kwamba tunachukua revenue, tunatoa expenses ambayo ni yale matumizi ya kawaida, ambayo yale matumizi yanatoka kwenye vitu tulivyouza, sawa. Inatoa cost of goods sold, inatoa gharama ya ule mzigo ambao umeuza ili tuweze kupata profit. So hivyo ndo ilivyo. Na hii dues ni madeni. Unaweza ukawa umemuuzia mtu kwa mkopo, au umemuuzia mtu hajakamilisha malipo, basi at least unaweza ukajua siku hiyo unawadai watu shingapi, ili at least uwe na record ya customers wako na madeni yao. Yeah, so ni hivyo. Na pia kama unavyoona kuna sehemu ya product list, ambapo kwenye product list hapa tutaongelea kuhusu swala la bidhaa ambazo unazo kwenye biashara yako. Tuna sehemu ya sales ambayo ni mauzo ya zile bidhaa zako. Tuna sehemu ya sales return ambayo ni bidhaa ambazo zimerudishwa, aidha kama umemuuzia mtu iliharibika, at least uweze kujua mzigo gani ulirudi. Tuna mambo ya stock adjustment. Kwenye stock adjustment tutaongelea kwamba unaweza ukawa na mzigo dukani, aidha ukaharibika au ukapotea au coincidence yoyote ambayo imetokea. Kwa hiyo kuna namna ya kuweza kupunguza ule mzigo kwenye product list yako, kwenye orodha yako ya bidhaa, au ukaongeza. Maana unaweza ukawa umepata mzigo umeongeza ila haujaununua, sawa. Na kuna expenses. Expenses hapo utakuwa una deal na matumizi kama maji, chakula, umeme na vitu kama hivyo. Tuna vitu kama purchases. Kumbuka hii utakuwa umeweka product list au bidhaa, utakuwa umeweka bidhaa, ila sasa pia hizo bidhaa zikiisha itabidi uzinunue. Kwa kuzinunua ni sehemu ya purchase. Na pia kuna sehemu ya quotation. Mteja anaweza akataka umpe quotation labda au bili ya kwamba mzigo fulani na mzigo fulani unauzaje, so unaweza ukamwekea hapo. Na stock summary itaweza kukuambia kwa kifupi taarifa za bidhaa au mzigo ambao unao kwenye biashara yako. Hivi vitu ni muhimu sana kwa mfanyabiashara kuweza kujua, au mmiliki wa biashara, at least uwe unaweza ukajua biashara yako ipo katika hatua gani na inafikia wapi. So hii ndo SmartBiashara app na hii ndio dashboard, sehemu nzuri sana kwa mfanyabiashara yoyote kuweza kupata taarifa za biashara yake. Pia bila kusahau, unaweza ukahama, kuna hii sehemu ya menu, unaweza ukaja kwenye menu, unaweza ukaja sehemu ya report na unaweza ukaja sehemu ya setting. Kwa sasa hivi tulikuwa kwenye dashboard. Sasa kwa kifupi nije moja kwa moja kwenye menu Ambapo utakutana na hizi taarifa. Kuna taarifa za people, kuna taarifa za people hizi hapa, ambapo ndani kuna customer list, kuna supplier list, kuna staff member. Tukiongelea customer tunaongelea wateja, unaweza ukateza list ya wateja, unaweza ukateza list ya masuppliers, yani masuppliers inamaanisha wale watu ambao unanunua mzigo kutoka kwao. Staff member tunaongelea kuhusu wafanyakazi. Hawa wote ni people, hawa wote ni human resource, hawa wote ni watu ambao unawatumia katika kuendesha biashara yako. Sawa, na tuna sehemu ya product management, kwamba kwenye biashara tuna watu na tuna bidhaa. Sasa unaweza ukawa una bidhaa ambayo inaweza kaa katika mfumo wa product au service. Service pia mfumo wetu unakubali, unapokea. Kama wewe unafanya service labda graphic designing, web designing, huduma yoyote ambayo haina buying price, basi mfumo una support. Ambapo kwenye hiyo product au service yako utaweka list ya brands, kuna brands, kuna product category, kuna product list, kuna stock adjustment, ambavyo vitu vyote tutakuja kuviongelea. Na pia kuna sehemu ya sales list. Kuna hii sehemu ya sales list, sehemu muhimu sana, ambapo hapo tutaongelea kuhusu mauzo, kwamba tayari una watu, tayari una product manager bidhaa, na pia unabidi ufanye mauzo. Ndio hapa kuna sehemu ya sales list, kuna sehemu ya sales return, kuna sehemu ya payment in, kuna sehemu ya quotation na kuna sehemu ya stock transfer, ambapo hapo utakuwa unahamisha mzigo labda kutoka kufaulisha mzigo tunasema kwa Kiswahili. Quotation kama nilivyosema, payment in tunaongelea ile hela ambayo imeingia, sales return tunaongelea mzigo ambao umerudishwa, na sales list ndo pale tutakapokuja kufanya mauzo. Hivi vitu vyote vipo kwenye menu. Na pia tuna sehemu ya purchases. Hii sehemu ya purchases maana yake unaweza ukawa una bidhaa ila hiyo bidhaa ikiisha lazima uinunue, na ukinunua lazima ufanye purchase, ambapo ndio section ya purchase. Purchase return ni pale umenunua mzigo alafu mzigo hujaridhika nao ikabidi urudishe, ni lazima keep record. Na payment out ni pesa ambayo imetoka, ni lazima utoe pesa ili upate mzigo. Unaweza ukawa umetoa pesa labda kulipa deni, au umetoa pesa kwa ajili ya kulipa kitu fulani kwenye biashara yako, kwenye kununua au kuuza. So hii ni sehemu muhimu sana ya wewe kujua payment out na payment in, ambayo yote ipo kwenye menu. Na pia tuna sehemu ya expenses list ambayo niliongelea. Hii expenses tunaongelea kuhusu matumizi mbalimbali, chakula, maji, umeme, nini ambayo unatumia kwenye biashara yako, basi ukirekodi inakuwa inakusaidia at least kujua upo wapi. Na pia tuna sehemu ya report, ambapo kwenye report tuna vitu kama cash and bank, ambapo cash and bank tunaangalia hela ambayo imeingia, ambayo ipo mkononi na hela ambayo ipo kwenye benki, kwa sababu pale unapokuwa unafanya mauzo unaweza ukacategorize hii hela ingie benki au hela iingie ikae mkononi au ibaki ofisini. Umeona, kuna sehemu ya payments, utapata report kuhusu payment, utapata report kuhusu quantity alert, mzigo unaokaribia kuisha. Ukija kwenye section ya report hapa utaweza kuambiwa mzigo, utakujaweza kujua mzigo gani unakaribia kuisha. Sales return, wewe kama mmiliki wa biashara utajua mzigo gani ambao umerudishwa kupitia mauzo. Current stock valuation, unaweza ukajua uka evaluate au uka analyze au ukaseme ukajua mwenendo wa bidhaa ambazo unazo ndani. Tuna product rate list ambayo unaweza ukajua mzigo gani unauzwa sana au mzigo gani una perform vipi. Tuna product sales summary, zile bidhaa ambazo umeuza unaweza ukapata summary yake. Kuna user report. User kwa mfano mfumo wetu unakuruhusu wewe kuwa na staff member ambao wanaweza wakapata access na kufanya mauzo au kulipia expenses au manunuzi. Unaweza ukapata user summary, expenses report, ukapata report ya expenses zote ambazo umefanya, na profit and loss ambapo ukajua faida au hasara umeingiza ndani ya siku, wiki, mwezi au mwaka. Naam, hivyo vyote vipo ndani ya app ya SmartBiashara. Na pia tuna hii setting ambayo hii Hii setting itaweza kusaidia wewe kuweza kuweka kufanya company setting, profile yako ukaweka, ukafanya store au branch kama una biashara tofauti tofauti ukaweka, kama una taxes unachajiwa ukaweka, currencies nikiongelea kuhusu kama una biashara yako una run into dollars au euro au into T shillings ukaziweka. Payment mode, mfumo wa malipo kama mwanzo nilivyosema, unaweza ukalipa kwa kutumia cash au bank, na pia unit nitakuja kuelekeza vyote hivi. Na sehemu nyingine ni sehemu ya subscription, ambapo hii ni sehemu ya mwisho kabisa ambayo nitaongelea pale ambapo utakuwa umeridhika na mfumo na umependa mfumo jinsi unavyofanya katika uendeshaji wa biashara yako. Na mkaribu kwenye tutorial nyingine ambapo nitakuja hapa hapa kwenye sehemu ya setting ambayo ndio kitu cha kwanza cha kuweza kuset kabla hujaanza kutumia app kwa ajili ya kuendesha biashara yako. Karibu sana.